Wakati huu ambapo rais anajaribu kupanga, anajua kwamba tuko na madeni mingi sana. Kwa hivyo amesema maneno ya kukopa hawezi. Anajua kwamba huwezi kuongeza ushuru kwa sababu Wakenya wamesema tumetoa yote ile ambayo tunaweza. Na ndio maana rais ameleta ile program ya privatization ya kujaribu kusema basi badala ya serikali kuingia kwa biashara, na serikali haijui kufanya biashara kama wanabiashara wale wenyewe, ndio tumeleta ile program ya privatization kama ya Kenya Pipeline na Safaricom. Unapata watu wanakuja hapa na Kiingereza mingi. Hata nimeona mwingine juzi ameenda budget hapo committee, na alikuwanga chairman wa hiyo committee. Wakati yeye alikuwa chairman, vitu yote amechukua amepeleka kwake kule nyumbani Murang'a. Sasa sisi tukijaribu kupanga panga mpango ili Wakenya wote watosheke na wajihisi wako ndani ya Kenya, anafika hapo na Kiingereza nusu nusu. Wewe wacha hiyo mchezo yako bana. Eh? Imagine, angalia mahali kama hapa. Pahali huyo mbunge anatoka katika kaunti yao na eneo yao wako na dams karibu tano. Sisi hapa Soin na wananchi wa Kisumu tumekuwa tukingoja ile damu ya Soin Koru karibu miaka 20. Kila mwaka kila serikali inatuambia itatujengea. Ni saa hii ndio rais ametuambia kutoka kwa hii pesa atapata kutoka kwa Safaricom na Pipeline, atatujengea pesa hii, atatujengea damu yetu ya Soin Koru. Mtu anajitokeza katikati. Wewe bwana, hapana simama kati yetu na maendeleo. Hatuwezi kuruhusu hiyo mchezo. Yaani sisi tuwalipie madeni alafu mambo yetu ikienda kupangwa mnaleta Kiingereza. Hiyo upuzi kama hiyo msilete kwa Kenya hii. Eh? Huyo ni kama mtu ameshiba na chakula imeisha. Lakini akisikia mtu mwingine anasema tuchinje kuku ingine watu wakule, anasema hapana, wacheni kuku itage mayai, na yeye ameshiba na sisi tuko njaa. Wewe wacha hiyo mchezo yako.